Ni hatari.
Mzee, shikamoo.
Marahaba kijana, hujambo?
Kwema kwema.
Wema bana, tupo. Unasemaje?
Safi, mambo naenda.
Bana safi.
Naona natulia.
Tuko hapa. Karibu. Karibu tukae.
Asante sana babu.
Kiti hapa. Ndio. Habari za huko?
Eh bwana, ni hatari.
Ndio.
Mimi kuna kijana nilikutana naye akaniambia hivi, bora mwenyewe fara, wewe bora mwanangu, acha usenge mwanangu.
Mwanangu, acha mazimu mwanangu. Wewe vipi wewe mwanangu? Acha tukuzingua mwanangu wewe. Vipi mwanangu wewe? Nazingua tu. Nenda huko.
Twende zetu, twende zetu bwanangu, twende zetu.
Kai kwenu mwanangu.
Twende zetu. Mwache huyo msenge huyo.
Mwanangu wewe, ile ganya mwanangu, nataka mwanangu kitu kimoja mwanangu, nibakishe mwanangu, kwa mwanangu chukulie mwanangu.
Hapa mwanangu, hapa kama vile nimeishiwa yani.
Mwanangu nipe mwanangu, nasikia mwanangu mchongo mwanangu kwenda huko mwanangu. Ese. Toa mwanangu haraka.
Ngoja niangalie, ngoja niangalie.
Mwanangu fanya haraka tu. Ese mwanangu.
Kama nimeishiwa mwanangu.
Tukanunue mwanangu. Ese.
Vipi mwanangu?
Dada sindano mwanangu una hapa.
Kama vile nimepotea yani.
Kumbe alikuwa anamaanisha hivyo. Itabidi nifanye upelelezi.
Haya.
Asante sana, nashukuru sana kwa ushauri wako.
Haya.
Basi acha mimi niende babu.
Haya.
Asante.
Haina shida.
Baki salama.
Haya, karibu tena.
Sasa hapa nitafanyaje sasa? Hela yenyewe sasa hivi sina. Nikisema niuze mbao, hela hazitoshi. Nikisema niuze hizi chupa, hela hazitoshi. Sasa nitafanyaje mpaka niuze nipate hela kama mwanzo? Sasa hivi nimeshafilisika. Angalia sehemu yenyewe ninapolala. Angalia chakula chenyewe nashindia andazi moja tu.
Acha nikwambie,
Sasa nitaanza kwanza kukaa. Manake sio kwa hiyo hali ya usawa Magufuli. Nitaanza kukaa. Inavyoonekana marafiki zangu wenyewe angalia kwa vichaa, na mimi niwe tena vichaa. Nikaongea wenyewe. Manake sio kwa usawa. Hata nikiongea naye kwani hela itaifidia ile ya mwanzo? Haitowezekana. Nitafanyaje sasa mpaka niipate hela? Nitabidi nikaongee naye hivyo hivyo, hata akinigea yoyote haina shida, haina shida, mradi niwe na familia. Hebu angalia sasa hivi nimefilisika. Sasa hivi mwenyewe navaa nguo chafu, mwanzo nilikuwa navaa nguo safi, ila sasa hivi nikipita mitaani watu wananisema sema.
Mimi naona kama vile Mungu amejalia katika ukulimaji wetu mambo sio mabaya. Nadhani wewe mwenyewe unaona mazao yalika nikanunue usafiri wa kutembelea, maana sasa hivi nataka niyauze yale mazao yote ili tuweze kupata usafiri wa hapa nyumbani, ili tujiandae kwa maandalizi ya kuandaa mazingira ya nyumbani na yenyewe yawe vizuri. Au unaonaje mke wangu?
Ni kweli mume wangu, sema tu kitu kimoja ulichokosea. Kipindi kile ulipokuwa unaandaa shamba nilikuwa nikutazama sana, lakini ikafika nimeanza kuchangamana, lakini kwa hilo na
Basi mke wangu, mimi na kinyongo. Usijali mke wangu, haina shida.
sawa mume wangu, kuanzia sasa hivi nitakushirikiana.
Usijali. Asante, nashukuru sana mke wangu kwa ushirikiano wako.
Kibanda chenyewe ndio hicho hapa Eh.
Kibanda ndo hiki. Nachohitaji shilingi ngapi?
Sasa hujaona kwa ndani, tuje tukaangalie.
Fungua tuangalie.
Clayton on the beat.
Hiki ndio kibanda kinachouzwa.
Nakiona.
Umekiona?
Shakiwa.
Kurudisha kiwa nahitaji shilingi ngapi?
Nigee milioni 5.
Milioni 5. Hamna, milioni 5 hapo. Mimi bana nakupa 500,000. Banda lenyewe ni dogo sana, kwanza hili ni dogo sana, nilikuwa nataka kubwa, ila kwa kuwa ni basi ningenunua hivi hivi 500,000.
Basi ongeza hata moja. Wewe umesema na
500,000.
500,000. Basi nigie 700,000.
700,000. Basi ngoja tufanye laki sita na nusu, niondolee hiyo nusu kwa sababu banda ni dogo sana.
Haina shida, kwa vile mimi nina shida na yeye, wewe nigeie.
Maana banda ni dogo sana, lakini nimefurahi pia. Sawa, mimi nimekubali hiyo hela na kumbe inatakiwa twende kwa mchungaji tuandikiane ile hela, kwa sababu ni hela ambayo haipo, ila nadhani tukiandikiana huenda usione matabu.
Haina shida.
Ya watu wenyewe.
Yaani sasa
Sawa, hiyo issue nitakuja tukamilishe. Okay. Haya basi. Salama salama.
Maskini kabisa.
Aleta habari.
Ah, safi kabisa.
Wapi ndugu yangu?
Ah, nilikuwa nimekuja kuangalia.
Ulikuwa unakuja kuniangalia?
Naona basi mambo sio mabaya.
Bwana Mungu kajalia bana.
Kweli kweli naona.
Sikupata muda wa kukushirikisha maana sikupanga mwanangu, ilikuwa kama dharura.
Ehe. Naona sasa hivi kana chombo.
Bwana.
Eh.
Mambo sio mabaya, nilichukulia pale mzigo nilienda na jamaa kubali ila asante bwana.
Kweli yani naona afya ng'ombe.
Labda tu cha kukusaidia ndugu yangu.
Ehe.
Labda upande tu na wewe usikilize mchuma ukoje mwanangu, maana kitu bado kipya, si unaona?
Haya bana, ngoja maana wewe rafiki yangu siku nyingi.
Aisee, mimi mwenyewe siwezi nikakusahau na kukumbuka sana ndugu yangu.
Kweli yani. Kweli yani.
Kama naenda.
safi. Nenda safi.
Kwanza nimebadilika hivi.
Ah, ndo maisha magumu.
Ndio kwaje sasa?
Ah, yaani
Mwanangu vipi sasa? Na maana hela zote zishakuishia mwanangu.
Naona zamani
wangu ukikumbuka rafiki yangu.
Eh?
ehe.
Wanawake ndo wamenifikisia.
Eh bwana.
Purchase your tracks today.
Ndugu yangu.
Ah,
Mimi unaenda ndugu yangu nikuja tena. Maana mambo mengi hapa baba.
haina shida hapo baadaye.
Basi kwa baadaye ndugu yangu.
Kanimalizia hela zangu, wametumia hela zangu zote. Yaani hela yangu wametumia kwa ajili ya kununulia pikipiki yao. Ah.